Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
La mwisho katika haya yamezungumzwa hapa kuhusu mafunzo yale ambayo waheshimiwa wabunge tunakwenda huko, lakini pia watumishi wa Bunge. Ni muhimu kila mbunge kujipanga panga, hasa wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu kuwarejesha kipindi kijacho, wawe wamejipanga vizuri, hasa wale ambao wanaogopa kwenda kukata nywele jeshi, wawe wanajipanga vizuri. Na kwa kweli Bunge liko tayari kabisa kuwapeleka kwa ajili ya hayo mafunzo, na tumeona mabadiliko kwa wale ambao walikwenda kwenye hayo mafunzo, hawajarudi vile walivyokwenda. Sasa hapa nimetoa mfano wa nywele, sio hoja ya nywele pekee, mambo mengine mazito mazito, wamekuwa wakakamavu zaidi, uzalendo umeongezeka. Na pia kama hivyo wanawahi sana bungeni kuonyesha kwamba mambo ya muda kule wamefunzwa vizuri. Na yale makosa madogo madogo ambayo wabunge wengine tunayafanya humu ndani, mimi huwa nawatazama wale ambao wameenda JKT, yale makosa madogo madogo hawayafanyi yale tunayofanya humu ndani. Kwa hiyo naamini tukipata fursa wabunge wengi ya kwenda huko, bunge letu litakuwa na nidhamu zaidi, lakini litakuwa na uzalendo zaidi. Sio kwamba sasa haupo, upo, lakini zaidi zaidi. Kwa hivyo wale ambao wamekwisha kwenda, hebu wasimame kidogo. Wale ambao wamesha kwenda. Wale ambao wamekwenda kwenye mafunzo. Hata kama ulienda zamani, wewe simama tu na wewe. Sasa atusikilizane, wamesimama kwa sababu kama walishaenda manake hawatarejea tena huko. Kwa hiyo ndio nia hiyo, lazima wapewe heshima yao. Sasa sisi ambao hatujakwenda, hawa tuwatazame vizuri ili tuwe tunawauliza uliza maswali kwamba kule tukienda tutakutana na nini. Lakini waheshimiwa wabunge, kwa kweli tunashirikiana vizuri na JKT na tunaamini wale ambao hamjapata fursa, mkileta maombi kwetu tutawapeleka, msiwe na wasiwasi, na tunao utayari huo. Na vivyo hivyo tunafanya kwa watumishi pia.